Senator Hamida Kibwana.
Bwana Spika, asante kwa kunipa nafasi hii. Hata mimi nataka kuunga mkono mawasiliano ya Bwana Spika. Kusema kweli tunaheshimu maamuzi ya mahakama, lakini hatukubali ya kuwa former rais, Deputy President Gachagua hakupewa nafasi na Seneti. Kusema kweli tulivumilia sana masaa hapa na tukawa waungwana kuweza kumsikiza, lakini nafikiria aliona atafanya ile inaitwa kipindi, na hiyo kipindi hawa kwa slang wanaita kipindre. Akatufanyia kipindi na ili kutufanya sisi wajinga. Sisi tukakubaliana nayo na mambo yakaisha, lakini leo tunashangaa sisi baada ya kuwa waungwana wavumilivu, haya mambo yanarudi kwetu. Na ile nashangaa, Bwana Spika, ni kuwa mahakama makuu yenyewe imethibitisha kuwa mchakato ule uliofanywa hapa Seneti uliidhinishwa na uamuzi wa Seneti kumwondoa ofisini na ukawa wa halali. Sasa je, itakuwaje tumetupiwa tena sisi ya kuwa tuweze kumlipa sisi faini hali mtu mwenyewe aliweza kufanya mambo yake? Kwa hivyo si mimi naunga mkono hiyo mawasiliano na hiyo faini. Nitaweza kusema sisi, kusema kweli, kama seneti hatufai kulipa sisi fine, manake yeye mwenyewe aliweza kufanya mambo yake, na pia ilikuwa ni aibu kwa mawakili wake. Mawakili wake wenyewe walishangaa, na kama vile bwana Senator Cherargei anasema kama kuna watu hapa waliweza kuweza kumadvise, ilikuwa sio advice nzuri ya yeye kufanya vile alifanya. Kwa hivyo Bwana Spika, mi naunga mkono mawasiliano ya Spika ya kuwa hiyo faini si ya kwetu, na ilithibitishwa kuwa sisi chochote kile kiliendelea Seneti ilikuwa ni cha halali. Kwa hivyo itakuwaje ya halali alafu sasa ya haramu sisi tulipe sisi hiyo ya haramu ya 50,000? Tunakataa nayo, Bwana Spika, na yangu ni kusema tuendelee mbele tuweze kuappeal, tuweze kukata rufaa ili hayo mambo yaweze kusikizwa vizuri. Asante, Bwana Spika.
Senator Hamida, it is 50 million, not 50,000, and that is correct.
Milioni 50, Bwana Spika, hiyo ni pesa milioni 50, haiwezekani. Asante, Bwana Spika.
Now, honorable senators, that brings us to an end to your comments on the communication that came from the Speaker. And we shall, of course, as directed by that communication, undertake the appropriate steps to make sure that we protect the dignity, sanctity, and the